Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri azamatika al-aliyya fi kulli waqtin wa hin wa ala ali sayyidina Muhammad sahibi at-taji wal mi'raji wal buraqi wal alam dafi'i al-bala'i wal waba'i wal alam jismuhu mutahharun mu'attarun munawwar man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala al-lawhi wal qalam shamsi dhuha badri duja nuri al-huda misbahi dhulam abil qasim sayyidil kaunain wa shafi'i thaqalain wa nabiyil haramain. Faya ayuha almushtaquna liruyati nuri jamalihi arajuna shafa'atah sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi nimeinushwa mahali kama hapa kama alivyotangulia ndugu yetu al-Ustadh Muhammad Al-Athman mbele ya ndugu zangu na kwa niaba ya mzee wetu ndio akanipa nafasi hii, lakini mimi makamu kama haya si chochote wala si lolote. Kubwa twaomba zaidi tumuombe Mungu mzee wetu, Mungu ampe shifaa na ajila ili aendelee na kazi yake kubwa kuitimiza na kuikamilisha. Langu la kuzungumza nitazungumza kwa uchache kwa sababu wazungumzaji wako wengi. Ni ile hadithi ambayo kwamba twasikia sana ikikaririwa na ikipitwa ikiambiwa, amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Hili ni hadithi hutumika sana. Tukitaka kupinga maulidi tutaitumia hadithi hii. Tukitaka kupinga khitma tutatumia hadithi hii. Tukitaka kupinga sifa za mtume tutatumia hadithi hii. Lolote la kupingwa, hadithi inayozungukwa ni hadithi hii. Fa inna kula muhdathatin. Hii ndio hadithi ambayo kwamba iliyokuweko. Lakini maalasafi shadid, masikitiko makubwa ni kama ule mfano wa Kiarabu unavyosema ramatni bidaiha fansallat. Ugonjwa ni wake yeye ule mtu, akatukua ule ugonjwa akakuachilia wewe, kisha yeye akawa hana ugonjwa kama ule. Ni kama mwizi ameiba, ukamfukuza akamwambia wewe ni mwizi, akakuzungukia akawaita watu akasema mwizi ni huyu si mimi. Ndio ile tabia iliyokuweko. Lipi tunalolifanya sisi hapa ndani ya msikiti ambao kwamba halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa ni kusifiwa Mtume, amesifiwa na Mwenyezi Mungu, amejisifu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ana sayyidu waladi Adam, ana khairu ashabil yamin, ana akramul awwalina wal akhirin. Na sifa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijisifu mwenyewe na maswahaba walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine wakimuomba ruhusa, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan li amtadihaka, nipe ruhusa nikusifu, na Mtume akawapatia ruhusa wamsifu. Lakini wao kuna mambo wanaoyafanya leo, kesho, kesho kutwa, kila siku, na mambo ambayo kwamba wayasema. Tukiuliza mambo kama haya wameyatoa wapi, wameyapata wapi, hawana la kutuambia. Tena wajidai kwa kuwa wao ni ahlu tauhidi, watetea kilma cha tauhidi cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Lakini ukimwangalia Mungu mwenyewe walomweka wao ni Mungu alompaka tope, ni Mungu alomgawanya mara tatu. Wakamuita Mungu kuna tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Je, wao na Wakristo wenye kusema Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu wana tofauti gani? Au hicho kigawanyo kimetoka kwa aya gani ya Mwenyezi Mungu au hadithi gani ya Mtume? Lakini madamu wamesema ni wao na wamesema ni mashehe wao, basi neno kama hilo huwa wao si kosa wala si lolote. Bali wamesema mambo makubwa kabisa, kumjalia Mwenyezi Mungu yuko katika jiha, Mungu yuko mahali maalumu, Mungu yuko katika arshi na ameketi. Bali akazungumza katika Badaiul Fawaid, Kitabu cha Ibn Qayyim al-Jauzia wakasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekaa katika arshi na amewata nafasi kama ile ataketi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na maguu ya Mwenyezi Mungu yamewekwa chini ya kursi. Je, huyu Mungu awe na maguu awe ameketi, amekuwa tofauti gani na sisi binadamu? Iko wapi ile laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir? Wamjalia Mungu ana mato, ana mashikio, ana hivi. Mmoja katika wao akiitwa Abu Hamid Al-Hanbali wasema kwa alzimuni kulla shay'in, nilazimisheni mimi kusema kwa Mungu ana kila kitu illa lihyata wala aura, sio kwa zitu ziwili ndio sijui mimi Mungu anazo au hana, ndevu na tupu, sijui Mungu anao ndevu ana tupu, lakini vitu vingine Mungu anazo. Je, ni tauhidi gani au ni Mungu gani? Hizo ndio tauhidi wanazozigawanya, mambo ya bidhaa. Waua Waislamu ulimwenguni kila mahali, na Mtume alitubashiria watakuja tu kama hawa, yaktuluna ahlal islami wa yadauna ahlal authani. Angalia Somalia, angalia huku, tumekuwa fujo ulimwengu mzima, tupata taabu sisi Waislamu kwa sababu ya fitna hawa, na lazima walete fitna kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataa kuombea Mungu. Mtume aliwalani. Mtume alisema alfitnatu min hahuna, fitna itatoka upande huku wa mashariki. Kwa hivyo hawa ni watu wa fitna, na Mtume ametupa kitambulisho chao. Tukitaka kuwajua watu kama hawa, akatuambia simahumu atahliq, alama ya kujua watu wa mashariki, watu wenye kutoka pembe ya shetani, watu waliolaaniwa na Mtume, watu waliokataa kubarikiwa na Mtume. Alama zao utaona wanyoa kiparangoto siku zote. Huku kunyoa kumetoka wapi? Ni hadithi gani uliambiwa wanyoe? Kunyoa ni ibada ukiwa hija au ukiwa umra. Je, wao hunyoa hapa Mombasa au Nairobi? Kuna Alkaaba iko wapi? Twatufu wapi? Twatilia mawe wapi? Twatinda wapi? Basi hizi ndio zile bid'a alizokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haziko katika aya wala hadithi, lakini madamu wamefanya wao na ni mashehe wao, kwao huwa ni sunna. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.
Alhamdulillah, lakal hamdu ya Rabb, ya man istafaita sayyidana Muhammada wa lam tarqub au tattaqi au tarfa ila rutbatihi ahada. Lakal hamdu ya Rabb, ya man ja'altahu min ummatihi. Lakal hamdu ya Rabb, ya man mala'ta qulubana bimahabbatihi. Lakal hamdu ya Rabb, ya man khassastana bih. Lakal hamdu ya Rabb, ya man khatabtahu wa qulta lahu wa rafa'na laka dhikrak. Wassalatu wassalam ala sayyidi al-anam. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ala ruhika fil arwah. Assalamu alayka ala aqlika fil uqul. Assalamu alayka, assalatu wassalamu alayka ala jasadika fil ajsad. Assalatu wassalamu alayka hayyan la tazalu fi qulubina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wal nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ma'ashara al-hadirin, hadhara hii ni hadhara kubwa sana na mtume ni mkubwa sana. Yahdi al-hairina dhiyauhu wa fil hashri dhillu al-mursalina liwauhu. Hatuwezi kufanya jambo lolote, kusema jambo lolote, lakini tutasema maneno ya mabwana wakubwa ambayo kwamba ndio yenye kututengeneza nyoyo. Ibn Ata'illah al-Iskandari Mwanachuoni mkubwa sana ambao kwamba kitabu chake Al-Hikam kimefasiriwa kwa lugha nyingi na katika jamia nyingi chasomeshwa. Katika maneno yake Ibn Ataillahi asema, tamakkunu halawati lhawa fil qalbi fahuwa daul udhal. Tamakkunu halawati lhawa fil qalbi fahuwa daul udhal, wala yumkinu khurujul hawa fil qalbi illa hubbun mushfiq au khawfun muqliq. Maneno makubwa sana, watu wameyatungia vitabu maneno hayo, hizo ibara mbili tu, lakini kwa ufupi ni kwamba binadamu ametamalakiwa na vitu viwili, awatif mbili, alawatif alaqli na akili, na ametamalakiwa na awatif ambayo kwamba ni ya kiroho. Hii ndiyo ambayo kwamba inakupa wewe mahaba, inakupa wewe adhama, inakupa wewe inbihar na inakupa wewe khaufu. Binadamu ikiwa amejaa na ulimwengu, amejaa kabisa, hiyo ndo daul udhal. Wewe ikiwa huna Mungu ndani yako, huna uinsania ndani yako, waweza kufanya lolote na ukaona hujafanya lolote. Watu ambao kwamba kisha asema wala yumkinu khurujul hawa, wala haiwezekani kutoa ile hawa katika moyo wako isipokuwa mtu ambaye kwamba ni hubbun mushfiq, yeye ana mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mtume. Lakini ukiwa umeweka ulimwengu, umeujaa ulimwengu, ikawa wewe ni shuhum mutaa wa hawa mutaba, utafanya jambo lolote, utakuwa huna habari yoyote ya Mungu. Mambo yote utakao kuyafanya itakuwa ni show off tu, mpaka uwe na wewe una hubbun mushfiq au khawfun muqliq, au umwogope Mungu. Vipi utayapata? Akili itakuongoza, utasoma. Kule kusoma sio kuweza kufuata. Utasoma, ile ni idaratul ishara, itakuashiria hili baya, hili zuri, hili hivi, huja nini nini. Lakini ukiwaangalia watu wengi wanaosoma utaona vitendo vao tofauti, ni kwa sababu hakuna ile nini, hubbu mushfiq, ile awatifi yao ya ndani, ile ya kukutengeneza wewe, ile kitu ambao unaitwa wewe, ambayo kwamba itajaa mahaba ya Mungu na mtume wake, itajaa hofu ya Mungu, itajaa kila kitu ambacho kwamba ya adhama ya Mwenyezi Mungu. Hii itapekesha akili. Vitu hivi viwili lazima. Uislamu umetilia mkazo kweli akili, liqaumin yatafakkaruna liulil albabi nini, lakini haiendi bila kwamba awatifi hizi zitengezwe. Hizi awatifi zitatengea vipi? Masabil, njia ni ipi? Njia ni kama hii waliotuwekea salafuna saleh katika mwezi, miezi, saa zote twamkumbuka Mtume, twamtaja Mtume. Ikisikilia Rajab twamwelezea kuna Miraji, ukiangalia Ramadhani durusul Qurani, tarawih, nini, madihi. Tukimaliza kila siku sisi tuko kwenye dhikrullah. Ndo Mtume akawaambia masahaba, sabaqal mufaridun, Jamaa akamuuliza Mtume, waman mafariduna ya Rasulullah? Akamwambia almustahtaruna bidhikrillah. Vitu kama hivi ndivyo vitu vya kuweza kutengeneza nyoyo. Kila mtu apenda pesa, apenda mali, apenda watoto, apenda kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akwambia kwanza umpende yeye na mtume wake. Qul in kana abaukum wa abanaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih. Ikiwa vitu hivyo vyote, watoto, mali, nini nini, zote ikawa utazipenda kushinda mapenzi ya Mungu na mtume, basi hapo wewe fatarabasu, ngojeni kibati cha Mwenyezi Mungu. Na kibati cha Mwenyezi Mungu kikija hakina mtakaso. Sheikh Abdullah Khatibu alikisema Lamu, kibati cha Mwenyezi Mungu kikija hakina mtakaso, tutakuwa kama hivi tulivyo, mbange mbange. Waislamu ni madhaifu ulimwenguni, Waislamu ni wanyonge katika Kenya, Waislamu ni hivi ni hivi ni hivi. Ni kwa sababu nini? Turudini kwa Mwenyezi Mungu, fafiru ila Allah. Uangalie mujtamaa ulivyokuwa, uangalie mujtamaa, hali mbaya. Kukitokea watu watano wanne wabaya, utaona na Waislamu wamo ndani. Vipi sisi ni shuhada ala nas? Vipi sisi tuwe watu ni wachafu? Lazima tuwe ni watu ambao kwamba ni mfano mwema. Sisi ni Waislamu, tuweko mbele kwa kila kitu. Mambo kama haya ndiyo mambo ya kutupeleka neno. Elimu kama hizi ndizo elimu zimepotea. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimun wa bima kuntum tadrusun. Ni elimu hizi za tasawuf, za kututengeneza nyoyo, za kutupa adabu, za kutupa ukiingia kwenye mahali makamu utaona kwamba hapa mimi sifai, lazima huyu ni mtu mzima, huyu ana elimu, huyu ni hivi. Utatunga kila kitu. Maneno ni mengi kuieleza hii, hakuna mtu mwingine yoyote aweze kuieleza kwenye hafla yetu na kuweza kujaliza isipokuwa Babul Mustafa. Na Babul Mustafa ni huyu hapa. Huyu aliamkuliwa Babul Mustafa, hakujamkuwa yeye. Aliamkuliwa Babul Mustafa na Said Ali Badawi, alipandishwa kubani na Said Ali Badawi. Kwa hivyo yeye ndiye alipewa ijaza. Sisi tumesimama hapa kwa amri yake na kwa ishara yake. Maneno yake, neno lake moja ni maneno yetu tumbi mzima. Kwa hivyo tutamwata yeye, yeye ndiye zinatul majalis, mzuri wa kupamba, atatupambia jalsa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wal afu minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayo yalizungumzwa yulangu, naomba Mwenyezi Mungu ayahakikishe na niweze kuitukua hii taklifu. Saa nyingine ile sifa kwa mtu huwa si tashrifu, huwa ni taklifu. Wakati mmoja Abu Hanifa alikuwa fuatene na sahibu yake, wakapita mahala wakatoa salamu, wale watu wakajibu salamu. Kisha mmoja akamwambia mwendani wake, umemwona yule? Kamba nani? Kamba yule ni Abu Hanifa. Usiku kucha yule huswali yule, usiku kucha. Abu Hanifa akayasikia yale maneno, akamwambia sahibu yake, wale wamezee kuniangamiza mimi, Mimi si swali usiku kucha, lakini sasa itanibidi ni swali usiku kucha nisiwe mrongo kwa wale watu. Na vijana ni hao. Basi tuwe kama mwenye Alhabibi, hata la kunena hatuna. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu zile dhana njema, Mwenyezi Mungu atuafikie twende katika nyendo mzuri na sisi. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna kaida ya kifiqhi yatuambia kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu kikipita mpaka hutukiza. Na tukiendelea sana haya mazuri yatapita mpaka, yakipita mpaka utambaa tena mezidi ule. Lakini na kwamba tumekurubishwa, tuna mengi. Moya sikufikiria kwamba mzee wetu, si mzee wetu, lakini ni mzee wetu, ustadhi wetu, uko wapi? Ali, Sheikh Ali Uthmani uko pale. Hakuna furaha kubwa kwetu sisi kwa kumwona yeye uko pale, na huenda wengi wakawa hawafahamu fungamano letu sisi wana wa riadha kwa Sheikh Ali Uthman. Ule alikuyamu kusoma na alikuwa hasomi, saa nyingine hai katika darasa. Siku hizo kina wanaosomesha marhum Bahsani, mwenye darusa alikiwaambia muateni ule, msimngilieni ule ni walii, msimngilieni, bali mimi nawahusia na yeye. Kwa ajili hiyo tukwambia marhaban biwasiyati amina, sisi tumeupokea wasia wa ammi yetu Habib Aidarus. Tukia hapa si bid'a, tumekuwa mahala petu. Na nalikuwa hali yangu ni ile hata kutoa zipokeo za mwanzo, lakini kana kwamba ijtihadi au sababu min alasbabi haya tuandie, kana kwamba zile nafa zalikinituma, pamoja na kwamba nalikuwa sihisi kwamba kumbe nitatuzwa namna ile kwa kuanza kutoa zipokeo, na ngalikuwa toka Fatiha. Lakini napenda kuwafahamisha kuhusu hizi tuzo hizi, siyaziua ni ngapi, lakini ni maalfu haya. Mtume aliwahi kumtuza Ka'b bin Zuhair kishali chake kile, watu wakataka kukinunua, akaiza kukinunua, kukiuza, kwa sababu ni zawadi alopoa na Mtume. Na mimi nimetuzwa. Kwa hakika hizi zawadi nilotuzwa, lao nikinena nitawapa wenye maulidi, pengine wenyewe wataniambia sisi bwana wenye maulidi kwani hatuwaisi bwana, sisi tumekutuza wewe, ni zako. Au itaonesha labda sizitaki na nazitaka sana. Tumesikia hapa hakuna sotaka senti. Lakini nawaomba kwa ukarimu wenu, hiki mlichonipa nitakifanyia kitu chochote cha wakfu wa hapa mahala, wala isimaanishe kwamba sikitaki. Nitakifanyia sadaka jaria. Alonipa shilingi 1000, alonipa 100, hazitokosekana sadaka jaria. Msahafu mmoja tu ni sadaka jaria. Hizi senti ni misahafu mingi hapa. Iwe ni sadaka jaria kwa hawa walonituza na kuonesha na mimi mahaba yangu ya kushangilia hili jambo. Sitonena zitafaa hizi. Naam, zitafaa. Na albeiti imeongeza tena hizi, wala sitozidisha tena, zikaongezwa tena zikawa hazingii mfukoni.
Insha Allahu taala, kila alonipa senti yake moya itakuwa ni wakfu, sadaka jaria. Sadaka jaria ziko namna nyingi, wala msikasirike kwamba mwenye tumekupa wewe sisi, na hizo sadaka jaria pia twaziyua sisi, lakini watani na hizi ziwe zitakuwa ni sadaka jaria insha Allahu taala. Hayo mtaelewana mimi na abnau Sheikh Ali hawa insha Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa akizungumza na masahaba zake, akawaambia, yatlu alaykum min hadha albabi rajulun min ahli aljanna. Muona mlango ule sasa, yao atatokea mtu katika watu wa peponi. Hakumaliza, akatokea Saad bin Abi Waqas na ziatu zake amezishika kwa mkono wa kushoto. Ulama alhadith atuambia angaliani adabu, ziatu shikwa kwa mkono wa kushoto, kawazinamisha kaya, hakuzishika kwa mkono wa kulia wala yule zitoa za watu. Kaketi, darasa likamalizika. Siku ya pili kukakusanyikana watu ya ule ule, na Mtume kalinena neno lile lile, yatlu min hadha albabi rajulun min ahli aljanna, atatokea katika mlango ule mtu katika watu wa peponi. Hayatinda, Saad bin Abi Waqas ametokea na ziatu zake ule ule kaketi. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ule ule akanena, yatlu alaikum min hadha albabi rajulun min ahli aljanna, atatokea mtu mlango ule. Hakumaliza, ametokea Saad bin Abi Waqas. Pale Madina kulikuwa kuna mabarobaro, wao wapenda kupeleleza mambo ya Mtume, walikijulikana kwa Al-Abadila, kina Abdallah. Kulikuwa kuna Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Amr bin al-Asi, kuna Abdullah bin Abbas, kuna Abdullah bin Umar wa baqi al-Abadila, Abdullah bin Zubair. Kila mmoja alikuwa na cheo chake katika kufuata mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'udi alipoisikia Surat Ar-Rahman imeshuka, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Abdullah bin Mas'ud alimwambia Rasulullah, hizi aya dharura makureshi wazisikie hizi, maanake nyimbo si nyimbo, lakini zina utamu wa kushinda nyimbo. Mtume akamwambia ni sawa, lakini sio wewe. Huyu Abdullah bin Mas'ud alikuwa kimo chake ni dhiraa, yani hapati hata meta moya. Siku moja alikosana na Abu Jahali, hakuweza kumpiga kofi mpaka alipanda yule kibaraza akampiga kofi, kakimbia na Abu Jahali kamfukuza. Basi akikurubiwa kushikwa na Abu Jahali, yeye humvuya chini ya maguu ya Abu Jahali. Hata siku moja alipanda mti wakaziona ziguu zake, maswahaba wakamteka ziguu zembamba. Mtume akamwambia maguu yale yashinda jabali Uhudi thawabu zake. Akaya akaisoma Surat Ar-Rahman ikapigwa mawe mpaka akatomolewa. Kirudi kwa Mtume, Mtume kwamba mimi nilikuwa sitaki hayo. Akamwambia Rasulullah, si kitu, na kesho ukitaka nende takwenda. Mtume akamwambia basi wewe ushasikizisha. Abdullah bin Abbas alikuwa yeye ameshughulika na Qur'ani na kuifanyia himma mpaka Mtume akamwombea Mungu, Allahumma allimhu ta'wil wa tafsir, mfundishe ta'wili huyu. Akawa yeye ni turjuman al-Qur'an, hibru al-umma, nibras al-umma. Abdullah bin Umar alikuwa atizama kila alifanyalo Mtume na yeye hulifanya. Mtume akiwa amemwaga maji tu mahala, na yeye henda katukua maji kamwaga. Akiulizwa, huna nalimwona Mtume siku moja hapa kimwaga maji, basi na mimi namfuata Mtume. Huyu Abdullah bin Amru alipoona mambo yale alioambiwa huyu Saad bin Abi Waqas siku tatu, alitoka akaya kwa Saad bin Abi Waqas akamwambia, Saad, mimi nimekuya kwako na kuomba jambo moja. Mimi nimekosana na babangu, Silali kwake, naomba nataka kuya kulala kwako. Saadi akamwambia sawa sawa, ndo. Akaja yule bwana Abdullah bin Amr kalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Makusudiwa yeye ataka kuona ule alobashiriwa pepo hufanya amali gani. Akamuona kukiadhiniwa, huinuka, kukaswaliwa isha, kukalaliwa, hakuna la zaidi. Siku ya tatu saa Abdullah bin Amr akamwambia Saadi, sikiza nikwambie bwana, mimi nilikuwa sikukosana na babangu wala hatukuteta mimi na babangu, lakini nilifanya hila zile kusudi nataka kuya kwako nione wewe mtumi siku tatu nimekubashiria pepo, wafanya nini? Saadi akamwambia ni yale yale aliyoyaona, kuadhiniwa, twaswali, twalala. Haya, nenda zako. Alipotoka akamwambia ndo. Akamwambia lakini mimi, yani Saadi amwambia Abdullah bin Umar, lakini mimi sihisi kitu ambacho kwamba ina lake ni chuki, sina chuki na mtu na sina hasadi na mtu, mimi simuhusudu mtu wala sina chuki na mtu. Abdullah bin Amr akamwambia hiyo ndio daraja ulioipata na ndiyo mambo yatushindao sisi, tukiwa na chuki, tukiwa na bughdha, tukawa hakuna kuthaminiana. Ukimwona mwendo amepata yambo wewe wataka alikose, hata kama wewe utakhasirika. Mfano alokwenda auction kakiona kibuli kakinunua bwana mmoja, kanama kibuli kile ni kile cha Aladina kile cha kutoa jini kile, kikishikashika mwida umetoka moshi umetoka jini. Kambe haya nimekuwa mimi nataka nini? Mimi nani? Kambe mimi ni jini, nitakupa utakacho, lakini jirani yako tampa mara mbili. Ukitaka shilingi laki wewe takupa laki, jirani tampa laki mbili. Ukitaka nyumba wewe takupa nyumba moja, jirani tampa mbili. Ule bwana kaambia nitoa ito. Manake ukinitoa ito moja ule jirani utamtoa mawili, utakuwa kipofu kabisa. Hizo ndizo hasadi. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah Taala. Niwe na mimi ati pengine nimetengeza ikiwa yametengea insha Allah Taala. Hapa tunao wengi ambao kwamba ni mifano kwetu. Hapa tunao matajiri wala wenyewe hawataki kutajwa. Saa nyingine kuna baadhi ya matajiri mahala kama hapa wao huona hata kuya ni upuzi, hawawezi kuya. Wamekuwa wameketi na watu, ukituambiwa huyu ni fulani huwezi kamwe hata kumtambua. Hapa tuna wabunge, Al-Akh Ali Hassan Joho hapa amekuwa kama mtu kama desturi, na pengine leo sikupoa hiyo nafasi ya kutolea salamu, tuangalitoka wasomuiwa, pengine angalikuwa hata hawamuisi kamwe nani. Haya ndio mawaqif ya husnu dhanni. Sayyidina Umar alituambia man waqafa mawaqifa tuhma ittahamnahu. Sayyidina Umar alisema mtu akisimama penye kutuhumiwa tutamtuhumu. Ukisimama mlango wa baa tutakutuhumu wewe ni mlevi. Na ukia kibulani maulidini, basi tutakuhukumu wewe ni mtu wa maulidini na ni mtu wa kibulani. Hono ndio mfano Sayyidina Umar, man waqafa mawaqifa tuhma ittahamna. Ukisimama mahala pa kutuhumiwa utatuhumiwa. Ukikaa mlango wa baa utaonekana wewe ni mlevi. Ukikaa mlango wa madanguroni utaambiwa wewe ndio kwenye madanguro. Na ukia mlango wa msikitini na ukaketi kibulani, inshallah ni wetu. Hawa watu wetu waliotushajisha wakatutuza, yote ni sampuli ya kututilia nguvu na kuwatia raghba vijana. Mwenyezi Mungu awabariki, awaweke na awajalie akwali zao na zitendo zao ziwe ni khalisan liwajhihi alkarim, ziwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nimefurahi na kibula mimi. Alhamdulillah.
Zote zitaingia kibulani hizo inshallah taala. Ayaweke majlisi kama haya, Na kushika mikrofoni mimi ni mahala pangu, si ajabu wala si sababu yote wala isiete lolote. Kweli kuna daraja, kuna makamu, kuna uzee, lakini nalikuwa nikiona hali yangu lazima tupate wewe. Basi inshallah tuko na nyinyi inshallah. Hata mkaniona nimeitatia msare kama Sheikh Ali kule, naambia mikrofoni yako hii ndio. Lakini na mimi nitawaomba nikiwaruhusu haya, mimi nimetabaruku, mwangalieni na mngine, likubalike hilo, ilitakuwa yule yule kama nilofanya mimi inshallah taala, kwa zile dhana zenu njema na husni dhanni. Nafasi iliyobakia ni al-akh Ali Hassan, kama sura wenyewe walizungumza, na kuna mengine ya uwalishi ikihitajika, pengine mutaalikwa na Sheikh Muhammad Said Shimasi. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ama kwa kweli lillahi, hapa si pangu pa kuzungumza. Kweli shekhe wangu amesema mikrofoni nzetu yake hata mimi, lakini yangu inshallah ni kule nje zaidi, kwa sababu hapa kuna wazee maalim mashekhe wa kisawasawa. Langu pengine litakuwa moja tu, kuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah wahifadhi, awalinde na tujalie sisi tufate mifano mema walioanza inshallah, na kusimama imara sisi katika uongozi inshallah. Tutasimama imara tukiweka mbele la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo kwa uchache wa maneno insha Allah, wale waliotoka masafari Mwenyezi Mungu awahifadhi, wapeleke salama insha Allah, na atupe uhai na nguvu wa kutenda makubwa zaidi ya haya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.